Mheshimiwa mgeni rasmi, ili sasa tuweze kwenda pamoja, nilikuwa nadhani hili tuweze kujua kwa kiasi gani NGO zinapaswa kuchangia katika kulipa kodi, zinapaswa kupata misamaha ya kodi. Kuna mambo ya msingi ambayo pia ningependa tuyafikirie. Kwanza ni swala zima la kurasimisha mambo yetu yote, formalizations of NGO business. That's very important. Ninasema hivi, ni bahati nzuri mzungumzaji wa kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi siku ya leo alisema kwamba kuna mipango stahiki inayokuja ya kuona kwamba shughuli za NGO zinakuwa well reported within the government planning framework. Nadhani hilo ni jambo la msingi. Tukianza kurasimisha shughuli zetu, tunafanya nini, tuko wapi, tunatakiwa kutekeleza yapi na tumetekeleza nini, yanaonyesha wazi kwamba serikali inapata kwa kiasi gani mchango wa NGO au nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo la muhimu ambalo ningedhani tuliangalie sana. Mambo ya misamaha ya kodi yanakuja kama outcome sasa ya kitu gani kisamewe kati ya kile ambacho sisi tunakitekeleza. Kwa hiyo tukifanya hii kazi kubwa ambayo haijafanyika ya kuformalize NGO business, na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mimi natokea ofisi ya Rais TAMISEMI, ninazungumza kwa interest ya TAMISEMI. Tunapozungumzia kurasimisha shughuli za NGO, sisi tunataka zirasimishwe kuanzia ngazi ya kijiji. Kule kuna serikali inaitwa serikali ya kijiji, ni mamlaka kamili kabisa ambayo inafanya shughuli zake kule za kiserikali. Lakini vile tunazo halmashauri za wilaya, halmashauri za miji na majiji, kwa maana ya majiji. Huku tukarasimishe kazi zetu, lakini vile vile tukazirasimishe kazi hizi pia katika ngazi ya mikoa. Tukiweza kufanya hivi tukatambulika, haya mambo ambayo yanazungumzwa ya transparency ya NGO na nini tutaweza kuyamitigate kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ningeomba tungeanzia hapo, na ukiweza kurasimisha miradi, shughuli pamoja na programs ambazo NGO zinazitekeleza kule chini, ni rahisi serikali kuona kwamba je, kuna umuhimu wa kusamehe katika eneo hili au hakuna umuhimu wa kusamehe. Ningependa kusema hili kwa sababu NGO zisione kwamba pengine misamaha hii inayoombwa inaonekana kama inaumizwa tu NGO. Hapana, hata sisi serikalini pia kuna miradi kadha wa kadha ambayo ili tuweze kupata unafuu wa kodi inabidi tuombee misamaha yake kama ambavyo nanyi mnaomba. Sasa ni kwa kiasi gani miradi hii imekuwa formalized? Mradi kabla haujaanzishwa ni lazima uonyeshe nia ya kutekelezwa huku ukiwa unaomba misamaha ya kodi. Huwezi ukaanzisha mradi unautekeleza alafu baadaye umeanza kutekelezwa unakimbilia serikalini, Wizara ya Fedha kwenda kuomba misamaha ya kodi. Haiwezekani. Hata sisi serikalini, mimi ninapokuwa na mradi wa kwangu pale nautekeleza TAMISEMI, kabla sijaanza kutekeleza ni lazima niieleze serikali kwamba iko nia ya kuja kuomba msamaha kodi katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo hii formalization process ikifanyika vizuri, hususan kuanzia kule ngazi ya msingi, basi naamini kabisa kwamba mambo mengine haya yanaweza yakawa well mitigated na well understood. Lakini jambo la mwisho ambalo mgeni rasmi ningependa kuliongelea ni swala zima la uwazi na uwajibikaji katika kazi zetu. Ni kweli tuko katika zama ambayo tunataka kuemphasize katika good governance katika sehemu zote, kwenye public sector, private sector na NGO sector as well. Sasa ili tuweze kuwa na kuweza kufanikiwa, basi tunatakiwa kuongeza kasi yetu ya uwazi. Hatusemi kwamba NGO haziko wazi, lakini kasi ya uwazi inatakiwa iongezwe. Naamini ofisi ya msajili wa NGO wameanzisha mifumo ya kusimamia uwazi wa NGO, lakini pia sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaanzisha mifumo hiyo. Tunawaomba sana mkapeleke taarifa zenu katika ile mifumo yetu kule, ili tuweze kuona mnafanya nini, mko wapi, mna fedha kiasi gani, kiasi gani kinatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, kiasi gani kinatumika kwa ajili ya operation, na kiasi gani mnaomba kwa ajili ya kusamehewa kodi. Baada ya kufanya hayo, tutaweza kwenda pamoja. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, niweze kusema kwamba tuko katika zoezi la uandikishwaji wa upigaji kura wa serikali za mitaa. Ningeomba kuhamasisha wote ambao hawajafanya hivyo Basi muhakikishe kwamba mnafanya hivyo. Niwashukuru sana, niwatakie siku njema. Asante sana.